Tunapita, tunaelekea. Sisi si wenye kukaa hapa. Naam, je, kuna mtu kuna swali angependa kuuliza? Any question? Any question? Swali yoyote ile.
Kwa hivyo hii kanisa tunaweza ifikia ikiwa wapi? Iko wapi?
Jambo la kwanza kufikia Uislamu. Kufikia Uislamu. Jambo la kwanza, Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja, wala Mungu sio wawili. Na kuwa Muislamu ni kuamini katika roho yako kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu ngapi?
Mmoja.
Mungu mmoja peke yake. Ya pili, unaamini manabii wote. Sisi hatuna ubaguzi ati Yesu hatumjui, sijui Ibrahimu, la. Sisi tunaamini manabii wote. Kwa Muislamu kuamini Mungu ni moja na kuamini manabii wote waliotumwa na Mungu, hiyo inakuwa Muislamu. Hakuna kubagua manabii na kuamini malaika zake na vitabu vyake ambayo Mungu ameteremsha pamoja, eh? Kwa hivyo kufikia Uislamu ni kukubali kuwa Muislamu. Tukupeleke kwa maji tukutumbukize ndani ya maji katika jina la Baba, la Mwana, hapana. Kuwa Muislamu na kuwa Muislamu ukiwa hapa na mimi nikiwa hapa, because ni kutamka maneno au maneno ukitamka unasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu ngapi? Na Muhammad na Yesu na manabii wengine wametumwa na Mungu, unakuwa Muislamu. Swali yako imejibika?
Imejibika.
Haya, nani mwingine kuna swali pia?
Na ndio tuende kwa hii kanisa, tutaifikia wapi? Ama penye inapatikana tu ndio penye naenda.
Jambo la kwanza nimeona nikija kuna msikiti kwa hapa hivi
Kapsonge.
hapo kuna msikiti hapo.
Kapsonge.
Jambo la kwanza, sisi Waislamu hatuna ubaguzi ya misikiti. Kama huu ndio msikiti wa karibu, unaenda kuomba pale. Ukienda kama ni hii kaunti gani?
Nandi.
Hii ni Nandi eh?
Eh.
Ukienda kama Kapsabet kuna msikiti pale, hiyo msikiti unaingia. Ukienda Kisumu kuna msikiti, hiyo msikiti unaingia.
Kienda Vihiga
Sisi hatuna ati hii ni Roman Catholic, hii ni Pefa, sijui nini, hamuelewani. Waweza kuona Mkristo anaishi hapa, lakini kanisa yake iko kule na hapa katikati makanisa ameweza kama tano. Sisi Waislamu hatuna, misikiti yote ni yetu, na mahali unafikiwa wakati wa kusali unaingia unafanya ibada yako pamoja, eh? Hatuna hiyo ubaguzi. Kwa hivyo ni mahali popote pale ukiwa Muislamu unaruhusiwa kuingia msikiti yote ile.
na
Another question? Swali lingine? Rasta, unasemaje? Kuna swali?
na
Hujampa kitabu.
Na swali,
eh,
Uliza rafiki yangu.
mimi kama Rasta, sasa mimi naweza kuja tusali pamoja na nyinyi kama mimi mrasta hivi, ama lazima ninyoe nywele zangu ni sali?
Wewe kama Rasta. Aha, swali nzuri. Jambo la kwanza Rasta, katika Uislamu Rasta inaruhusiwa. Shida ambayo hairuhusiwi ni ile maji, unapooga lazima maji ingie ndani. Lakini kama utaosha vizuri na nini, haina shida yote, nywele yako unabaki nayo hivyo hivyo. Ile kitu ambayo katika Uislamu maybe kama umekutana mke wako usiku lazima uoge kabla ya kusali. Sasa kuoga huwezi oga nusu, na tunajua rasta huwa zinaingia maji na kitu mpaka hiyo kinafikiwa maji. Kwa hivyo haina tatizo yoyote. Unaruhusiwa kusilimu nazo na uende ukasali msikitini na rasta zako, wala sio makosa.
Bora tu uoshe maji ingie kabisa.
Lakini baada ya muda atakana unyoe.
Sasa hiyo ni imani yake hiyo.
Okay.
Hiyo itakuja taratibu tu.
Akitaka
Pole pole tu kisha
Taratibu tu.
bora tu ikuwe safi, uoshe na maji nini, bora tu ukitawaza maji ingie.
Ikiwa safi unasali naye. Naam. Atumsikie.
Ikiweza kuwezekana tuingie kwa hiyo kanisa. Hii kuna venye inasomeka tena kwa hiyo kanisa.
Sasa hayo ni maneno ya Kiarabu. Hayo ni maneno ya Kiarabu ambayo tafsiri yake ndio hii kwa Kiingereza hapo. Sasa hii maneno ya Kiarabu ndio maneno aliyozungumza mtume wetu Mtume Muhammad. Kama vile Yesu hakuongea Kiswahili, Yesu hakuongea Kizungu, Yesu aliongea Kibrania. Kwa hivyo kama ingekuwa leo hii kuna kitabu cha Biblia kimeandikwa Kibrania ingekuwa hivi hivi. Lakini sasa tumepata hivi imefasiriwa. Sasa Mtume Muhammad kaongea Kiarabu, alikuwa ni Mwarabu. Kwa hivyo kitabu chake inakuja kwa lugha ya Kiarabu. Lakini sasa tumejaribu kuifasiri baadhi ya vitabu kama hizi vitabu ambavyo tunawapatia na baadhi ya kufasiri baadhi ya vitabu ili watu wafikiwe na ile message kwa haraka. Lakini ukiwa Muislamu utafunzwa. Utafunzwa na utafahamu.
Ni kama tu kizungu vile
Ni kama vile Kizungu unazaliwa hujui, unapelekwa shule, unasoma, unafahamu.
A B C D na ile utasoma alif B mpaka Y.
Pamoja eh? Haya. Swali lingine?
Kuna kitu
Another question?
Kulikuwa na kijana hapa alikuwa anasema anataka zawadi, mimi ningemtolea.
Kofia.
Wapi? Kuna swali lingine?
Alikuwa hapa.
nataka zawadi ya
Oh, wewe
Zawadi gani?
Hakuna zawadi nzuri kama kukualika katika Uislamu. Ukifa unakuwa na garantia ya kwenda paradise. Hii dunia zawadi yake ni ya kwisha, lakini kule inakaa. Eh?
Moro mada ama mugana ko moro mulogori.
Wasikia ndugu zangu, mitume wote na manabii walikuwa dini yao ni hii moja, Islam. Islam neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni amani. Unaelewa? Ukitamka neno Islam ni neno la Kiarabu, lakini kwa Kiswahili ni amani, kwa Kizungu ni peace. Sasa mitume na manabii walikuwa na watu wa peace. Ndio tunasema walikuwa ni Waislamu, sababu ni watu wa peace. Na ukisema njoo katika Uislamu, inakuwa njoo katika amani. Lakini kuna watu wanavuruga dini ya Kiislamu, wanafanya mambo ambayo kinyume na Uislamu. Unaona, wanafanya mambo mabaya kabisa mpaka unakuta Uislamu dini gani, lakini kumbe ni watu ambao wanachukia Uislamu. Ili Uislamu uonekane ni mbaya, kwa sababu mti mzuri ndio unarushwa mawe, kwa sababu mti una matunda. Kwa hiyo wale ambao wanaona huu ni mti ni mzuri wataka kupiga mawe, unaona, ili wapate yale matunda. Lakini Uislamu dini ya amani, dini safi, kwa sababu mitume wote walikuwa na dini moja, kwa sababu Mungu ni huyu na dini yake hiyo, kama vile rais mmoja chama chake kimoja.
Ngapi?
Sasa Mungu ndio akatuma mitume na manabii kuja kutufundisha sisi wa binadamu kumjua nani? Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini leo kuna watu wanasema kuna Mungu watatu. Haiwezekani katika boma kuwe kuna mabwana watatu, lazima kutakuwa na fujo. Unaona? Wewe una boma lako afu wewe kuna mabwana watatu. Mwambie huyu mke wako huyu ana mume mwingine, utasikiaje?
Vibaya.
Sasa Mungu anasikia vibaya kusema kwamba kuna Mungu mwingine, eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hiyo Mungu hapendi. Hata katika Biblia anasema kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anataka kwamba yeye awe peke yake. Na Nabii Musa asema, anaambiwa na Mungu, usiwe na miungu mingine ila mimi, Kutoka 20:1. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Yesu naye katika Yohana 17:3 anasema na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Kiarabu ni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasul.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa Rasulullah. Yani Yesu mtume wa Mungu ama Muhammad mtume wa Mungu. Ushaelewa? Kwa hiyo ni hiyo
Haya kwa kilusha muda udogo. Wosi ni warugori ama kuna wa dini. Wagori. Mbabola mwingire mu dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni wandu bosi. Ni dini ndara. Babola Nyasaye ni
Mula.
na yosi mwama na Nyasaye mola. Babola Nyasaye ni wabili. Na Yesu ni va kwenyu.
mtume.
Mtume. Wandu wingi babora Yesu ni mwana wa Mungu. Ama mimi bora da ni mtume, si ndio? Kama Yesu ni mtume, pia Muhammad yali mtume wa Nyasaye.
Mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine.
Na ni mtume wa mwisho. Ndio Yesu yatuma ku bana ba Israeli. Yatuma ku dunia yose da. Lakini Muhammad yatuma ni kitabu cha Qur'ani.
Kabila zote.
Yatuma ku kabila zote.
Ndio maana hata katika maswahaba zake kuna makabila mbalimbali.
Ndio Qur'ani, Qur'ani kubola nosoma mu Qur'ani. Ruwasi wa sura 22 umulyango gwa 78 ubora ndi Nyasaye yawa kuronde mila ya baba wetu Ibrahimu. Soma ni Ibrahimu wa imani yaranga mulina wa Nyasaye.
Baba wa imani.
Si Ibrahimu yali mulina wa Nyasaye. Sasa Nyasaye akubola kuronde imila ya Ibrahimu.
Ibrahim.
Ibrahimu si yareti abamkere. Yareta wakere wanga babaga. Biblia bora babaga. Yai na bakari babaga, si ndio Ibrahimu? Na kunyi koreta, si ndio? Sorora Qur'ani ikuranga ikubola kuranda imila ya Ibrahimu. Ambaye mila ya Ibrahimu yari indai ya Nyasaye. Yaonda marago gana. Sasa wawora kuronde mila ya Ibrahimu. Kunyi kukuza kutezwa haki. Hasi Ibrahimu yakuza yate wa haki. Mwirowa, si ndio? Na kunyi kukwaza kuzi kwaza kutwe Ibrahimu wayakuza hata ku mwisanduku da.
Miro.
Kunyi koronda wazungu waza kugada wakobora mte mwisanduku. Mwisanduku ni mila ya wazungu. Yawakuletera kunyabarusha na Abakenya na Abafrika koronaza. Lakini kusoma vitabu da kusoma Biblia yose. Oye Yesu yaza nabora kale wale Yesu yaza ku bana b'Isiraeli yatuize shahada. Shahada yeye bakusomera n'umwinange uyu ndi Muhammad arangwa Muhammad kutura Mombasa. Yakusomera nosoma Yohana 17 rubaso lwa kawaga luborande, yani umane Nyasaye ni Na Yesu ni mtume wa Nyasaye.
Mula.
Sawa?
Haya.
Ni dini ya Yesu.